Tanzania hii ina wazee wachache tu karibu milioni 3 Tanzania nzima. Lakini wazee hao wametelekezwa. Tunaambiwa akifika hospitalini kuna dawati la wazee. Lakini nenda huko kwenye dawati la wazee sasa kama utalikuta. Sisi tunasema hivi, ninyi wazee, kuanzia na wewe hapo uliyekaa unaniangalia hapa. Mimi mwanao ambaye leo nimekuja kukuombeni kura hapa, mkinipa urais, ninyi wazee kila mwezi mtapata posho. Mtalipwa wazee wetu, mmeitumikia nchi, mmeilisha. Mtu yote kuanzia miaka 60 na kuendelea atakuwa analipwa, kwa sababu wote ni mashujaa, hakuna ambaye sio shujaa. Mpaka sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya huduma ya afya kuwa ni biashara. Uongo kweli? Yaani ninyi mkienda hospitalini utakuta na kikaratasi kimewekwa pale, kupima mkojo shilingi 500, kufanya hivi shilingi 5,000, kumwona daktari shilingi kadhaa. Mimi na umri wangu huu mnaoniona, nimekuwa wakati ambao Nyerere yupo na Mwinyi kidogo, unaona, tulikuwa tunatibiwa bure na nchi haijabadilika hii. Tulikuwa tunatibiwa bure, shuleni tunaenda bure, tunapewa na warranty, tunarudi tunapewa na hela ya kurudia nyumbani. Lakini nchi wakati huo ilikuwa haina wasomi wengi, ilikuwa haina teknolojia kubwa kama hii. Kwa hiyo CUF inasema cha kwanza kabisa sisi tukiingia tu madarakani, mtatibiwa bure kwenye hospitali zote za serikali zote, hamtatozwa hata shilingi moja. Halafu linaloambatana na hilo, tiba asilia tutazitambua na kuzipa sehemu katika hospitali zetu zote tutakazozitengeneza.
Tanzania wengine wanaishi katika majumba ya ghorofa yenye vioo ndani na nje, lakini wao wanaishi katika vibanda vya udongo. Kuna Watanzania wanaokula vyakula mara 7 kwa siku. Meza inaenea vyakula, yani mtu anashindwa kuchagua chakula gani achukue, chakula gani anakula kama anacheza draft. Lakini Watanzania hawa unaowaona hata mlo wa siku moja unasuasua. Kuna Watanzania ambao kujifungua tu wanaenda kujifungua Afrika Kusini, lakini hawa Watanzania unaowaona hata pesa ya dawa hawaimudu. Lakini wanafiwa, wagonjwa wanakuwepo hospitali, wanazuiwa maiti zao kuzitoa mpaka walipe deni. Sasa mtu ameshafariki jamani, ameshapoteza maisha, pia anadaiwa. Lakini kuna Watanzania ambao wana